Ajali hiyo imetokea mida ya saa 3 dakika 20 asubuhi ya leo katika eneo la Oletepes, eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Maafisa 10 wa jeshi la Kenya wakifariki na wengine 13 kujeruhiwa wakati wa ajali hiyo. Kulingana na kamanda wa kijeshi Francis Omondi Ogolla, waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya kijeshi Nairobi, huku shughuli za kuwatambua wengine zikiendelea.
This was a very unfortunate incident that happened today at 8:30 in the morning. Our aircraft MI-171E, which was on a normal training mission, departed Moi Air Base at around 8:10 on a training mission that involved several crew. As it was coming to land, we got information that it crashed. Some people have been rescued and they have been taken to Nairobi for treatment. A few who are on board are feared dead, but we are not sure of the exact numbers.
Kamanda Ogolla ameeleza kuwa ndege hiyo imeanguka ikiwa katika harakati za kutua na bado haijabainika wazi ni watu wangapi waliohusika kwenye ajali hiyo, kwani shughuli za uokoaji bado hazijakamilika, akisema kuwa ndege hiyo haikuwa na matatizo yoyote na wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo hasa cha ajali hiyo.
And therefore, until we remove the wreckage and conclude with the scene of the site, we will not be able to tell you exactly how many have passed on. The aircraft was okay, and therefore we have put an investigative team to come on ground and do a thorough investigation to find out what could have been the cause of this flight.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.